Kitengo cha uhusiano Safia Ishaka akizungumza katika mafunzo kuhusiana na mabadiliko ya sheria za usimamizi wa kodi, sheria ya kodi ya thamani na sheria nyinginezo za kodi, amesema ushirikiano huo utasaidia serikali kuongeza mapato yake ili kutumia kwa shughuli za kimaendeleo.
Zanzibar haikuwa na hiyo sheria ya ushuru wa bidhaa, lakini kutokana na haja iliyojitokeza na kutokana na wakati tulionao, ZRB au serikali kwa ujumla imeona ipo haja ya Zanzibar kuwa na sheria yake ya ushuru wa bidhaa. Kwa hiyo sheria mpya ya ushuru wa bidhaa imeanzishwa, ambayo leo hapa mtapata introduction yake.
Mkuu wa kitengo cha elimu kwa walipa kodi Shabani Yahya ameonya udanganyifu unaofanywa na baadhi ya walipa kodi kwa kupunguza bidhaa wanazoziuza kwa lengo la kukwepa kodi hizo.
Kweli bei ya bidhaa amdetermine nani? Muuzaji. Lakini jua kwamba umepewa fursa ya kudetermine baada ya kuweka hiyo cost, profit, ukaweka na kodi, sawa? Ama ukaamua bwana mimi siweki profit, sawa? You have a reason kudetermine hiyo nini? Hiyo price. Lakini hiyo price iwe nini? Reasonable.
Washauri wa kodi wameitaka Bodi ya Mapato kusimamia vyema sheria wanazozianzisha ili kuepuka mapungufu yanayojitokeza katika ukusanyaji wa bodi na hasa katika mahoteli.
Kwa mteja ambaye amekuwa registered TRA amenichapa mimi 5% pengine ya withholding tax ya service fee. At the end of the year mimi nikifile niki launch return kule, mimi nita claim 5% ambayo imekaa kwamba it is like an advance tax.
Na kama unavyojua kwamba wengine ndio hivyo wanaenda kefu analipia 500 kwa nusu saa, tayari kisha submit kishaondoka. Hasa return ile ikarejeshwa naye pengine bila hata taarifa hana. Sasa itakuwaje kuhusu kitu hichi, ya kwamba itachukua muda gani kufanyiwa kazi ile return ambayo ameisubmit na
Nikiripoti mimi Zuhura Mgeni wa ZBC.